Naam, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hii leo imeendelea na timu zote zimeingia viwanjani katika viwanja tofauti. Lakini hapa tunaenda kuzungumzia mchezo wa klabu ya Young Africans ambaye amefanikiwa kupata ushindi mnono wa goli 5 baada ya kumtandika Tanzania Prison katika uwanja wake wa nyumbani. Tunaungana na Uchebe Yanga, moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wanaweza kweli kulizungumza boli. Tuko naye hapa, ataangazia kiwango ambacho amekiona hii leo, baadhi ya wachezaji ambao hajawaona, tunapomzungumzia Pacome, tunapomzungumzia Boka Mede Mede, ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wametoka kwenye injury. Kuna namna ambavyo wameonyesha hii leo. Tuko na Uchebe Yanga, ataeleza kwa kile ambacho anakiona, ikiwa ni mchezo wa kwanza ambao anautazama kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo baada ya kutangazwa rasmi tarehe 25. Uchebe, mambo vipi kaka?
Kwanza mimi niko njema bwana.
Kwema?
Kwema, kono la nyani.
Furaha?
Kono la nyani.
Bwana, kono la nyani. Mnaashiria nini wazee wangu?
Kono la nyani.
Bwana, furaha ni nzito.
Kuna watu tunamtumia salamu kwamba ile dabi yetu itakuwa kono la nyani.
La nyani
Tena msimu huu tunawaambia kono la nyani ongeza goli 2.
Bwana, ongeza goli 7 hiyo.
Kono la nyani ongeza goli 2. Kono la nyani ongeza kono la nyani ongeza.
Goli 2. Sio kwa kono la nyani unaongeza goli 2 afu unaongeza 5, zinakuwa kama 12 hivi. Si mwaga mnajumlisha jumlisha.
Tarehe 25 tunasema hivi, wewe jitapetape kote huko sio na nini. Na yeye leo akaiga kamgonga maiti, yani kaigonga maiti huko. Mtu amekula kibudu kile. Wewe unasema amepambana.
Acha bwana.
Wanaume tumeona, umemwona ubora wa Pacome Zouzoua.
Kishajifia.
Ametoka nje, umemwona Pacome Zouzoua.
Ya, nimemuona.
Umemwona? Goli ngapi?
Goli 2.
Goli ngapi?
Goli 2.
Tanzania Prison alikuwa anapambana kubaki kucheza kuto kucheza playoff.
Okay.
Umenielewa? Yaani kama leo mwanaume ameenda msituni, karudi na nyama.
Kaenda kupambana.
Umenielewa? Nyama pori ambayo imeshiba nzuri. Umenielewa? La ya kuku wa kienyeji umkimbize namna ile. La ya kuku.
So mkuteko amefungwa kwenye kamba tu.
Yaani Simba alikuwa leo, Simba leo. Umenielewa? Alikuwa yuko na broiler. Yanga ndio alikuwa anakimbiza kuku wa kienyeji yani. Kila kirukaruka huyo hapa anageuka anamkuta Pacome Zouzoua amechangamka.
Huku.
Akigeuka anaona Max Nzengeli anacheka.
Anachanganyikiwa.
Mara simu zinaita.
Huku Boka karudi, katoa assist leo.
Baba, ngoja nikwambie. Tuliwaambia hii Yanga bwana, achana nayo kabisa, sio unaizungumzia kawaida.
Ndio.
Kama umetoka kula umeshiba makande, si umekula si ugali do, usije kuzungumzia Yanga.
Miogo yako huko.
Yanga ni level nyingine bro. Yanga ni level nyingine.
Nyingine.
Yaani nikwambie kwa Dar es Salaam jengo gani refu kuliko majengo yote? Wapi?
Hilo hapo. Jengo la Mnazi Mmoja hilo.
Niambie wapi? Mnazi Mmoja lina ghorofa ngapi? Ghorofa ngapi?
Hapo ndo sikumbuki. Hapo sikumbuki.
Yaani Yanga unavyokuwa unaizungumzia ni sawa na ghorofa lenye urefu wa nini? Tunaita nini? Floor ngapi? 100. Sasa ndio unaizungumzia Yanga.
Ndio hapo naenda kuzungumzia.
Jengo lenye floor 100. Wewe niambie nani anaweza kuifikia? Nani anaweza akapandisha kwa miguu?
Haiwezekani.
Nani?
Nani haiwezekani?
Haya, mwanajeshi kasalenda.
Niko
Mlima Zabibu ataweza? Mwanajeshi kasalenda. Mlima Zabibu ataweza?
Mechi ijayo
Mzakava na Protect ataweza?
hawezi. Hiyo mechi ijayo sasa.
Ngoja nakwambia hivi, haya waliobaki Mlima Zabibu pamoja na Muzakava na Protect wataweza?
Mtoto wa Msimbazi.
Mtaweza kweli? Mtaweza kweli? Sema wapi? Usiposema mimi naacha. Mtaweza kweli? Mtaweza kweli?
Kwanza kunichonganisha usije ukaniingiza kwenye mfumo.
Sikiliza. Oya, kama uitikii mimi naondoka.
Tusikize kwanza.
Kama uitikii mimi naondoka.
Tuzungumzie mwendelezo wa clean sheet ambao tayari sasa imekuwa ni pressure kwa Pimpin Musa Kamara ambao hii leo tunaona Djigui Diarra amekuwa safe kabisa, hakuna namna ambavyo watu wamemtungua. Ule ubora wake tunaenda kuona akionyesha kiasi gani ambavyo tunaenda kuona kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Mimi kwa Djigui Diarra kwamba tarehe 25 dhidi ya Plonjo FC sina wasiwasi.
Okay.
Ataondoka na clean sheet. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kama clean sheet safari hii watatofautiana clean sheet goli nani mchezo huu?
Ataondoka mchezo mmoja.
Mchezo mmoja tu. Kwa sababu tarehe 25 kuna mmoja anapoteza, tunachana nyavu. Wale sio Ken Gold, sisi sio Ken Gold. Sisi sio mashujaa.
Okay.
Umenielewa? Kwamba tunafunga goli na kataliwa. Hiyo biashara ipo. Twende kipute Arajiga yuko kati. Pigwa pale mgongane wenyewe.
Arajiga?
Yuko kati pale.
Hizo za ndani sasa.
Nakwambia sasa twende kati.
Hizo?
Unaelewa? Nakwambia hivi. Nakwambia sasa. Arajiga yuko kati.
Acha bwana Uchebe.
Maamuzi ya Kipilato yako pale.
Uchebe watu hawajatoa kodi bado.
Wewe sikiliza, mimi ndo nakwambia. Twende piga firimbi, weka goli, amegongana na beki wake. Twende kati. Kuna kataa goli la namna hiyo. Sio Sonken Gold, sio Mashujaa, sio Namungo. No, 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 no. Naomba tuheshimiane.
Mechi yao leo umeiona mechi yao?
Yani ndio maana nakwambia hivi. Umesikia? Yani leo ni sana samaki ameshinda nchi kavu.
Bwana.
Samaki ameshinda wapi? Nchi kavu. Wewe ulishaona samaki anashinda nchi kavu? Ndio kilichotokea leo.
Lazima akate moto.
Sikiliza. Yaani Ken Gold kashajifia muda mrefu. Nauli kutoka Mbeya mpaka Tabora amelipiwa na Simba. Anashindwaje kupata goli 5? Anashindwaje? Nakuuliza wewe.
Anashindwaje?
Anashindwaje sasa? Kalipiwa nauli, kalipiwa gesti. Mchumba kaja kwako, anashindwaje kumpa mimba?
Wamechelewa hata huko hapo hawajafanya.
Ndio maana nakuuliza wewe, afu unajua mimi unanizingua. Nakuuliza. Umemlipia nauli. Umemlipia chumba. Yaani umempangishia chumba. Unashindwaje kumpa mimba?
Anachomoaje?
Nakuuliza wewe sasa. Unashindwaje?
Hawezi kushinda.
Wewe unakuwa mwanaume gani?
Haiwezekani.
Tungemshangaa sana leo Simba. Na ndio maana leo Simba wenye akili timamu huwezi kuona wanashangilia. Hawezi.
Kwani wakuwa wengi uwanjani?
Bernard Morrison yuko majeruhi. Anaumwa, amefunga Bernard anaingia uwanjani. Unategemea hiyo timu inashinda? Hiyo timu itapata sare? Nakuuliza.
Kwa Uchebe hii inamaanisha nini sasa?
Wewe sikiliza. Hivi vibudu hivi wanavyokula hivi. Hivi vibudu tarehe 25 walete timu.
Walete timu.
Walete timu. Wasije kaanza kusema bwana nimepiga goli 5 na wewe umepiga goli 5. Njoo tarehe 25 uongee.
Hawajaposti chochote.
Njoo tarehe 25 unaposti nini? Harusi ya kwako. Mwenye harusi niko hapa.
Mimi hii haiwashughulishi
tarehe 19 mwezi wa 10 si nitoa posa. Lazima aje, yeye ni mchumba tu kwa Yanga. Lazima aje. Yaani nimempangia chumba. Nimelipa mahari.
Anatoka nakotaje? Kutoa.
Kadi nimeshasambaza mtaani. Watu wanakuja ukumbini, wewe unakosekanaje?
Tangazo Tangazo la Azam TV limeonyesha mbuzi.
nani? Nasema hivi dabi hii haina kipengele. Machi 8 sio waliweka mbuzi. Njoo nazo.
Kwa sasa hivi mtaruhusu kufanya mazoezi.
Tarehe 24. Mimi Uchebe Yanga na kwa pale. Naambia piteni na mbuzi zenu na kondoo, si ng'ombe mnataka ingieni nazo. Tarehe 25 tukimaliza game tunakula supu wote pamoja. Tunakula supu. Ila Tarehe 24 ni send off nakwambia.
Na supu.
24 send off. Umenielewa? Na kuopa kodi sasa. 24 send off. Sasa wewe kama umemaliza send off mwanaume sana kuwepo. Ukija kwenye harusi lazima uje na kipu.